Waliingia Misri wakiwa watu huru na wameheshimiwa sana. Kisa cha wana wa Israeli kuingia Misri ni Yusuf alayhi salam. Kasome suratu Yusuf. Yusuf ndo aliingia kama mtumwa, ndugu zake walimtia kisimani, wakapita wafanyabiashara wakatafuta maji, wakatoa mtoto mzuri, wakasema hii bidhaa tunaongezea mzigo, tunaenda kuuza. Wakamuuza Misri pale kama mtumwa. Aliyemnunua kasema huyu mtoto, kamwambia mkewe, tusimfanye mtumwa, tumfanye mwanetu, atatufaa. Walikuwa hawajapata mtoto, wakamlea vizuri kama mtoto wao. Akapata mtihani wa kutamaniwa na huyo mama yake mlezi Yusuf. Soo lake likawa kubwa mpaka akaenda jela, kabambikiziwa kesi ya ubakaji. Umefahamiana? Jela kakaa miaka 9 Yusuf. Lakini ni jambo ambalo Allah keshalipanga, anajua nini atafanya baadaye. Yusuf alipotoka jela akawa mheshimiwa, akaisaidia sana Misri, na akamuomba mfalme wa nchi ya Misri, nina wazee wangu na ndugu zangu, naomba nije nikae nao hapa karibu. Kama umesoma ile sura inasema walipokuja wale ndugu zao kawatikisa mpaka wakamjua, maana walikuwa hawamjui. Walipokwisha kutambuana, akaambia nimewasamehe yote yaliyopita, ni shaitani katugombanisha, lakini nendeni nyumbani, kafungasheni kila chenu, mleteeni na wazazi wangu, muhamie huku. Yusuf keshawaombea ardhi, ardhi ni kubwa sana ya Misri. Wakapewa sehemu, kwa sababu wazee wake ni wafugaji na wakulima, wakapewa eneo ambalo ni zuri tu kwa kazi zao za kutafutia maisha. Ndo chanzo cha wana wa Israeli kuingia Misri. Israeli ni Yakubu babake Yusuf. Banu Israeli ndo hao kaka zake Yusuf na yeye mwenyewe Yusuf ndo watoto wa Israeli. Wakaingia pale Misri na wakaishi vizuri na walipendwa sana. Kilichosababisha wapendwe ni wema ambao Yusuf kawafanyia watu wa Misri. Lakini alipoondoka Yusuf wakakorofisha. Tabia zao ndo hizi za ajabu ajabu. Kukorofisha kwao kwa muda mrefu, na kwa sababu walikuwa kwenye madaraka, maana hata yule mfalme wakati ule alipofariki Yusuf ilikuwa ndo chaguo la watu. Yeye akaiongoza Misri, yeye katenda haki, uadilifu, kapendwa yeye na watu wake wakawapenda. Yaani watu wa Misri wamempenda Yusuf na wakawapenda watu wa Yusuf. Lakini baada ya Yusuf kuondoka tena, na wao ndo wakafanya mizengo, wakawa wanadhulumu watu, wamefanya jeuri, mpaka ndo wakati wa mafirauni sasa wakaja wakafanya harakati za ukombozi, wakaiangusha uongozi wa Israeli, wakauangusha, ndo wakafanya watumwa, wakawadhalilisha kwa chuki ya waliowafanyia. Umenifahamu vizuri? Kwa ufupi ndo hivyo.
Basi mimi nilipojua kidogo kile kipindi waliporudi kule kwa kwenda kwa ile kumchukua baba yao, wale nani hawakurudi tena huku.
Walirudi,
Basi mimi fikra yangu waliondoka tu kwenda kule, hawakuja huku.
kawaambia saidhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basiran wa atuni biahlikum ajma'in, chukueni nguo yangu hii mkamtupie baba usoni, cha kwanza macho yake yatarudi, ataona kama zamani, alafu fungasheni vyenu vyote mje muishi huku. Wamemfanyia ukruu, lakini yeye kawakirimu, kawaambia njoni huku kuna maisha, ondokeni huko shamba. Lakini tabia zao ndo hizi za ajabu ajabu, hawatabiriki. Unamtendea mtu wema alafu anakuchenjia, unamwambia hii nyumba yangu mwenyewe bwana, kaa maisha yako. Yeye anafanya mchakato wa kubadilisha hati ili nyumba iwe yake. Wewe umemfanyia wema, lakini alafu yeye anakuja kufanyia cruelty. Ndo kilichojiri na ndo sababu ya kudhalilishwa Misri, waliwafanyia sivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.